Hi guys, saseni, karibuni sana kwa YouTube channel yangu. My name is Susan Elian. Kawe ni mgeni, karibu sana. Tafadhali subscribe, comment, like, share and turn on the notification bell. So guys, hii ni ya watu tunafanya kazi Gulf. Either uko Qatar, uko Bahrain, uko Dubai, uko Saudi, uko wapi. Bora tu uko Gulf, hii ni yetu. Kitu ya kwanza guys, hii kazi haikuangi permanent, inakuanga only contract ya few years, eh? Utarudi kwenu kwa normal life yako, and kubadilisha hiyo normal life yako itadepend na vile umeishi huku, vile umekuwa ukisave, vile umekuwa ukiishi na watu na vitu kama hizo. For us wanawake, kitu ya kwanza kama umekuja Saudi, sana sana sisi wa Saudi ndo mimi naongelanga Saudi because niko ndani ya hii Saudi and I know Saudi more than any other Gulf countries. So uko Saudi, ukifika Saudi usiwahi ingiwa na kiburi. Hebu ambiaga Mungu akutolee kiburi. Some of us here tunakujanga huku kiburi na tuingia, and because of that kiburi mtu anarudi Kenya with nothing. Nothing kabisa juu ya kiburi. Ya pili guys, if ukiwa in Kenya you were married, kama ulikuwa umeoleka Kenya na wewe na bwanako mlikuwa mumeagree vizuri sana that utaenda Saudi, maybe ujaribu kutengeneza future ya watoto wenu, ama mlikuwa na plans, umeacha bwanako Kenya akishughulikia vibarua zake, umekuja huku na bwanako ni anakulelea watoto. Siwaambii eti mtumie hao mabwana zenu pesa zote, sitakuambia hivyo cause pia mimi siwezi. Usitumie huyo bwanako pesa zote, but mheshimu. If wewe kuna ile pesa unatumanga end month, support your kid. Yes, your kids ama watoto support, yes. But guys, kitu isikudanganye kwa akili yako eti just because umekuja Saudi umepanda class, eh? Class ikipanda unaweza pata class ya kupata bwana mwingine mzuri zaidi ya huyo. Kitu isikudanganye hivyo guys, and hii ni serious kabisa juu kuna watu wana making hiyo mistake. Unakuja huku few days wanaume wa pale Imo, wa baba wa Imo, nasikia kama mkisema Imo mnapatanga wanaume wa Imo ama Facebook ama TikTok, wanaume tu wa social media wanakuingia kwa akili. Now you think that yule bwana mwenye uliacha Kenya si kitu tena, and because of that unamuacha. Ukiongeza utu tupesa tudogo tunapata kwa Mwarabu, ongeze kiburi ya kupata kimwanaume kiko na muscles, kimbabake Qatar, kinakupea full time usiku yote, mnalala kwa video call, unaona ni vizuri uache ule bwanako. Guys, don't ever make that mistake. Cause before ufanye hiyo mistake ama before ujaribu kuacha mwanaume ulikuwa na yeye Kenya because of mwanaume mwingine wa media, kumbuka ukirudi Kenya you are going in the same place. Pale mahali huyo mwanaume ako ndipo utaenda, hapo ndo unaenda. Huyo mwanaume unamjua, hata kama hana pesa unamjua more than huyu mtu wa media anakufanya umwache. So usiwaifanyia bwanako madharau. Hizo vitu mnafanyia watu madharau huko, those, kama ni bwanako, the moment umemfanyia madharau na mumezaa naye anakulelea watoto, anaweza kunenea maneno maybe zitafanya life yako iende hivi hivi ukiwa huku Gulf. But if ni mtu ako toxic kwako, huyo block. Kama bwana ako toxic, huyo block kwanza ndio focus. Juu pia huku tuko na stress. Ya huku tuko na stress mingi sana. Ya tatu guys, ukifika hii Saudi, usikuwa unadharau kazi za watu wengine. Usidharau kazi ya mtu mwingine, hata kama ni ule mtu anatembeza melon, anatembeza mananasi, anauza maji kwa barabara. Usidharau mtu mwingine just because uko Saudi unapata 30 ama 28 ama pesa unapata end month. Usijaribu kudharau mtu mwingine. Juzi niliona a post, mwanamke ako Saudi anajigonga kifua kabisa, anasema anabishana na askari, alikuwa anajibu askari mwenye amecomment kwa comment section yake ati sikutaki mimi kwanza, kama Kadama niko na pesa mingi kukuliko, salary yangu ni mingi kuliko ye. You guys, hiyo kitu tu peke yake, hiyo kiburi mnajiweka na ka pride ni kitu mbaya sana guys. Hiyo kiburi ya kuona eti mimi kama Kadama niko na pesa mingi kuliko mtu fulani, sifai kuwa urafiki na yeye ama sifai kumuongea. Kai guys, usikubali kuingiwa na pride and usijaribu kudharau hustle ya mtu mwingine guys. Haujui ukirudi Kenya utarudi wapi. We have seen many, mtu amefanya kazi huku Gulf na akirudi Kenya anarudi zero. Hao watu wenye wanafanya hizo kazi kidogo kidogo, hao kina askari, hao kina kuuza maji mikokoteni, hao watu wanafanya kazi zenye mnadharau, Ndo wanaenda kuwasaidia because kazi yao ni permanent, na wewe uko hapa tu siku chache hivi urudi kwenu. Hivi uko Saudi, jifunzeni kuheshimu watu. Some of you be like, niliona wengine anakatiwa na mwanaume na just because huyu mwanaume anafanya kinyozi, na si kinyozi kubwa, like tu kinyozi tu na tudogo tudogo. Kuna hizo kinyozi unaweza pata watu wawili, mtu mmoja pande, and sasa anaona huyu jamaa ana pesa. You think that pesa yako ni mingi sana, hufai kudate mtu. You guys, tulisemanga, mimi as for me niliwaambianga, if uko Gulf umepata mwanaume, wacha akuwe ni mwanaume anang'ang'ana, mwanaume anajaribu. At the end of the day ni mwanaume amepata, hata kama ni 20 bob, but ameng'ang'ana, amejaribu kuipata. Shida ni upate ule mwenye hataki kazi. But ukipata, ukiona umekatiwa na mtu na ana pesa mzuri yenye unataka, guys, usijaribu kumudharau. Haujui ukitoka hii Saudi utaenda wapi. So ama ukitoka Gulf utaenda wapi? If uko Gulf, mbu tukue, tujifunze kukua humble kwa kila mtu na tujifunze kuheshimu kila mtu. Some of us like kiburi, guys, kiburi ni mbaya. Pride, kiburi inakuanga mbaya sana guys, na iko na watu wengi sana huku Saudi. Nilifika huku niliachana na mwanaume juu sijui nini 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 guys. Na ya mwisho guys, ukiwa hii Saudi ama ukiwa hii Gulf, jifunze kuheshimu kila mtu. Akuwe ni mtu ako na kazi, akuwe ni mtu ana kazi, akuwe ni mtu ako Gulf, akuwe ni mtu ako Kenya, jifunze kuheshimu kila mtu. Jifunze kuheshimu kila mtu. Manake hujui ukirudi hiyo Kenya, nani atakuwa karibu na wewe. Unaweza rudi Kenya in a way that unahitaji watu. Nani atakusaidia kama umekuwa huku ukaanza kudharau watu ama ukaanza kublock watu? Yes, tunasemanga tukate marafiki, sijui ni kukata ama ni kumalizana, yani kuachana na marafiki wengine, but usiachane na marafiki wenye washai kusaidia. Usifike huku usahau na mtu mwenye ashai kupea maji ukiwa hiyo Kenya, wakati ulikuwa unateseka kabisa. Usiwe sahau na mtu ashai kusaidia eti juu uko Saudi, juu unapata pesa. Pesa yetu ikuangi permanent guys, na hii pesa usipoimanage, hii pesa tunapeangwa kwa makelele mingi sana na kwa roho chafu sana. Hao watu wanakuwa na kiroho chafu wakitulipa hii salary yetu. So hebu imagine umepewa hii pesa na mtu amekasirika, ako na kiroho ngumu, na pia kuna mtu mwingine ashai kufanyia kitu mzuri na umemkosea. Kuna mtu ako na machungu na wewe. Kuna bwanako amekasirika mahali juu ulimwacha juu ya hiyo pesa. Hao watu wakileta hizo machungu zote pamoja, bwana ako na machungu, umepata pesa ukamwacha, marafiki wako na machungu, ulipata pesa ukaacha kuongelesha ama kwa block for no reason. Kuna kimwarabu kingine hapa kimekulipa na bado kimekasirika, amekasirika, ako na kinyongo. Sasa niambie, hizo machungu zote zikikuja pamoja guys, hiyo pesa itakusaidia? Itakusaidia? Usi like, jifunze kuishi na watu ukiwa hii Gulf. Wacha tuache Mwarabu. Mwarabu naye hata akikupea pesa kama amekasirika ni sawa, but usikubali mtu mwingine akasirike juu ya pesa yenye unapata hapa. Mtu mwenye ashai kusaidia wa mazazi wako, watu wako Kenya, usikubali wakasirike eti umekuja huku ukaanza maringo ama umekuja huku ukaanza like ukakuwa roho chafu, maybe kuongelesha watu ikakuwa ngumu. No. If uko Gulf, wacha life yako ibaki tu the same. Jua vile utakata watu kwa life yako, but wale watu toxic, but si ati kama umepata mwanaume unaacha mwanaume mwenye alikuwa amekuoa. No guys, no. Usikubali hii pesa yako, usikubali kubadilisha the way you are juu ya hii pesa ya Gulf. Juu haikuangi pesa permanent guys. Pesa ya Gulf ni permanent if wewe mwenyewe utaifanya permanent. But ukikuwa tu hivi hivi, hii pesa ni ile siku utamaliza contract, hiyo pesa imeisha. The last month of your contract itakuwa your last money. Pesa mingi sana utakuwa umepata kwa maisha yako. So jifunze vile utaishi na watu. Yeah. Usikuwe mtu wa kuingianga kutusingi watu tu kila wakati. Just because na kama umekosana na mtu guys, usiwahi tusi mtu na kazi yake juu uko Gulf. Juu kuna watu wengine wanaingianga malife za TikTok na vitu kama hizo, wanaingia tu wanatusi mtu na kazi. Unaringia nani na wewe mwenyewe unapata 2,000 kwa mwezi? Unaringia nani na wewe mwenyewe unakaa nyumba ya No guys, usitusi mtu ikifa mambo na pesa just because you are getting this salary. Hebu tufikirieni sana Team Strong. Tusifanye mambo zingine na kumbe ndizo zinafanya hata tufikange Kenya tuone ni kama pesa ya Gulf haisaidii guys. Eh?
Yeah, tunaona ni kama pesa ya Gulf haisaidii na kumbe ni sisi tulilaani wenyewe. Jifunzeni kuishi na watu. Si ndio guys, thank you so much for watching na mubarikiwe sana.